Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya ameliagiza shirika la nyumba pamoja na baraza la manispaa katika wilaya hiyo ili kuangalia usafi na miundombinu chakavu katika nyumba hizo. Mkuu wa wilaya ametoa kauli hiyo mara baada ya kufanya ziara ya kukagua majengo ya makazi ya wananchi mjini Chake Chake na kubaini hali ya mazingira isiyo rafiki kutokana na baadhi ya wakazi wa nyumba hizo kutozingatia usafi, jambo ambalo linasababisha chemba za maji taka kuziba.
Baraza letu la manispaa pamoja na shirika la nyumba tujitahidi mara kwa mara kuweza kuyapitia ya majumba yetu. Kama kuna shida tushirikiane na wananchi wanaokaa pale ili kuweza Niendelee kuambia watumiaji wahakikishe wanazitumia nyumba hizi ipasavyo ili kuepusha kuziba kwa chemba, lakini pia kuziba kwa hii mitaro ambayo imewekwa.
Hapa ni
Na ambayo yanasababisha kuziba kwa chemba ni watumiaji wa haya majumba. Wakati wanapotumia unakuta takataka ambazo hazistahiki kupita katika maeneo haya ndio wao wanaozipitisha. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wayatumie vizuri majumba haya, ikiwa ni pamoja na kudumisha usafi. Pia tumeona changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika jumba hili ni wakazi wa humu kutokulipa. Kwa hiyo hili pia kwetu sisi serikali ya wilaya niwaambie wakazi wa jumba hili walipe vizuri ili waweze kupata huduma zilizokuwa ni nzuri.
Kwa upande wao, wakazi wa nyumba hizo wamesema hali hiyo inasababishwa kuharibika kwa chemba za kupitishia maji na kuliomba shirika la nyumba kushirikiana katika kuweka sawa miundombinu hiyo.
Ya huu uchafu ambao unajitokeza ni huu mfumo wa ujenzi wa hizi chemba za maji taka, ni kwamba zinabeba kinyesi cha mavi na zinabeba maji taka ya kawaida ya jikoni, na tukiangalia chemba nyingine tayari zishadidimia, kwa hiyo maji hayaendi, na kwa hili ni kuna ulazima wa kuja kuzibomoa hizi chemba na kuziweka chemba nyingine ili mfumo wa maji taka yaende sawa, kwa sababu ukiangalia hapo maji taka ya mavi na maji ya kawaida, maji yanayotiririshwa kwa juu, yale ule msukumo wa maji unakuwa mdogo na hayawezi kupanda mlima. Kwa vyovyote hizi zing'olewe ziwekwe nyingine, basi hilo. Na mheshimiwa aliyetupa hiyo samasi ya kutaka kufungwa hili jengo, tumemuomba hii mifumo tutashirikiana na watu wa majenzi ili kulikamilisha kulijenga hili na kulifanyia marekebisho kwa mashirikiano ya ofisi ya majenzi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili suala naona limefikia mwisho na litashughulikiwa, kwa sababu ukiwaambia wa kila siku watengeneze hawatengenezi, lakini leo amekuja mheshimiwa na tumekubaliana patarekebishwa kwa uwezo wake Mungu.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la nyumba Pemba, Injinia Ali Mohamed Hamisi, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuahidi kushirikiana na wananchi katika kurekebisha miundombinu kwenye nyumba hizo.
Changamoto yake kubwa imeonekana kwamba kuna maji yanatiririka, na hii imetokana na kwamba zile chemba ambazo zinapokea maji haya kwamba tayari zimeshaziba. Kwa baada ya kufanya ukaguzi tumegundua kwamba ni kweli chemba hizi zimeziba kwa sababu mfumo wa hapa maji yake yanapeleka pwani moja kwa moja. Kwa hiyo kitendo cha kuwa hayaendi inatokana na kwamba hizi chemba tayari zilishaziba. Kwa hiyo tumekaa na wapangaji hapa ili tupate tushirikiane, na wameahidi kwamba ndani ya siku 3 watafanya marekebisho kwanza ya kuzibua, wazibue hizi chemba tuone, pakishazibuliwa tuone sasa changamoto ni nini hizo chemba zenyewe. Kama changamoto ni chemba au changamoto ni bomba, basi tutashirikiana nao kwa ajili ya kubadilisha zile bomba. Kama bomba itakuwa ni ndogo, ni ya inchi 4, basi tutabadilisha, kwa sababu majengo haya yamejengwa zamani sana kabla ya mapinduzi, kwa hiyo ile miundombinu yake tayari imeshachakaa. Kwa hiyo kwanza tunafanya ili swala la usafi la kusafisha hizi chemba, lakini tukishagundua kwamba bomba zetu ni ndogo, tutashirikiana na wapangaji walioko hapa kwa ajili ya kurekebisha. Lakini vile vile tumewaelekeza wale baadhi ya wapangaji ambao wanamiliki mifugo katika maeneo haya, basi ile mifugo yao waiondoshe. Hii swala la kufuga mifugo hapa kama mbuzi na nini pia inachangia ile sababu ya kuwa hili eneo kwamba haliko katika hali.